Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Hili naungana na viongozi wangu wa chama ambao tayari wameshatoa tamko kata ya Ubungo na viongozi wa kitaifa ambao wanasema kwamba wanatambua mimi kuwa bado ni mwanachama wao na ni kiongozi wa Chadema na kwamba sikufukuzwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini ndugu waandishi wa habari, niseme jambo lingine. Nimesikia baadhi ya viongozi wa serikali ambao pia ni wakubwa tu wakisema kwamba mkurugenzi hawajibiki kujua taratibu za chama chochote cha siasa, sio kazi yake. Lakini kwenye hili majibu yake yakabayana sana. Ofisi ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilimwandikia mkurugenzi barua kama sehemu ya nakala, ambapo barua iliandikwa tarehe 7 na mkurugenzi alipata kuanzia tarehe 8. Barua hiyo ilikuwa inaonyesha taratibu za kuchukua hatua za kinidhamu kwa madiwani na mamea ambazo zilizungushwa kwenye halmashauri zote za Chadema baada ya kutokea kuna wasiwasi wa kufanyiana uhuni wa namna hiyo, ambao barua hiyo ilipokelewa na yenye kumbukumbu namba CHQ ADM ya mwaka ya 02/03 ambayo imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020. Barua hii ilifika kwa mkurugenzi tarehe 8 kama sehemu ya mkakati wa Chadema kuwataarifu wakurugenzi wote juu ya kwamba palikuwa na tishio la kufanyiwa uhuni wa wastahiki mamea, kwamba watajitokeza watu wasiojulikana kuandika hivyo. Kwa na Ubungo, barua namna hiyo ya katibu mkuu Chadema ilifika mwezi mmoja kabla kumjulisha kwamba panaweza kutokea jambo la namna hiyo na ni hatua gani kwamba yeye azijue zinapaswa kufuatwa ili asiingie katika mkenge wa namna hiyo. Lakini jambo lingine katika jambo hilo, katika barua hiyo ilieleza bayana utaratibu wa kuondoa mamea, manaibu meya, na kwa mujibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, barua ililenga kumfahamisha mkurugenzi taratibu za kumuondoa meya na naibu meya hizo ambazo tumeziongea. Lakini vile vile barua ile ilimfahamisha mkurugenzi taratibu za kumuondoa diwani katika nafasi yake, na mwisho kumfahamisha viongozi wenye mamlaka ambao wanaweza kumuondoa meya au diwani katika nafasi yake. Na lingine liko hata mtu ambaye anaweza kufanya mawasiliano na mkurugenzi ambaye tayari ameshasema kwa mujibu wa katiba ya Chadema katika ibara ya 9 na ukisoma pamoja na muongozo ule wa sehemu E wa hatua za kinidhamu kwa mamea na madiwani, imesema bayana kwamba barua kwa baada ya kamati kuu kufanya maamuzi hayo, basi barua ingeandikwa na Mheshimiwa John Mnyika kumjulisha mkurugenzi kwamba sasa fulani sio kiongozi wetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hii najibu maneno ya kwamba mkurugenzi hapaswi kujua taratibu za chama, lakini kwa Chadema walishachukua tahadhari mwezi mmoja kabla kumjulisha kwa barua hiyo, na nyinyi waandishi wa habari mtapata nakala hizo zitaanza kutembea kuonesha kwamba barua na tuna dispatch ambayo mkurugenzi analikiri mwezi mmoja kupita uliopita kwamba alipokea barua namna hiyo ya kuonesha kumjulisha taratibu gani zinapaswa kufuatwa. Na barua hizo kama nilivyosema zilisambazwa halmashauri zote ambazo zimebakia kuwa chini ya Chadema. Lakini si hilo tu, niseme kwamba mkurugenzi kama afisa masuhuli na mtu aliyeaminiwa katika taasisi ya umma, moja ya jukumu lake kubwa linapaswa kufanywa anapopokea nyaraka yoyote au kabla kufanya maamuzi ni kufanya due diligence, utafiti binafsi. Lakini kwenye hili la mkurugenzi kutokupokea barua ambayo haina muhuri na kutokufahamika kwa mtu yeyote, bila shaka mkurugenzi alikosa umakini kwenye jambo hilo, na kwamba kutokujua taratibu za Chadema haiwezi kuwa tetezi mbele ya mtu yeyote mwenye akili. Lakini ndugu wanahabari, iseme kwamba kutokana na tukio hilo la kiuni nililofanyiwa na kusababisha mkurugenzi kuingia mkenge wa kufanyia kazi barua hiyo ya kiuni kinyume na utaratibu wa kanuni na sheria za nchi kwa tangu tarehe 2 mwezi wa 5 2020 mpaka jana, mimi binafsi ndugu Asheri Mlango ambaye ametajwa kwenye barua ile feki pamoja na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, tulichukua hatua kuandika barua mbalimbali, ambapo na hatua hizo tunaweza tukasema kwanza ilikuwa ni kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kukanusha uvumi wa kwamba nimefukuzwa, kwa sababu jambo hilo halijatokea ndani ya chama changu. Lakini vile vile tulikuwa tumechukua jukumu la pili la kuandika barua mbalimbali kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kumjulisha kuwepo kwa tukio hilo la kumfukuza kutokuwepo kwa tukio hilo la kufukuzwa wanachama ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na viongozi wangu ndio waliomjulisha wakata kuonesha kwamba hapajawahi kufanyika kikao, na viongozi wote wa kata walimjulisha kwamba hawajawahi kufanya uamuzi wa namna hiyo. Lakini sio hivyo tu, Viongozi wangu walimjulisha pia kwamba hata Asheri Mlangwa ambaye pia alitajwa kwenye barua ile alichukua hatua ya kuandika barua kwa mkurugenzi kwamba yeye binafsi ambaye amesikia jina lake likitajwa kwenye vyombo vya habari na ameambatanisha vitambulisho vyake hakushiriki katika jambo la namna hiyo, hakuwahi kuandika barua namna hiyo, na alimtaarifu mkurugenzi kwamba yeye si katibu wa kata ya Ubungo. Lakini vile vile jambo la tatu tulifanya la mwisho la kuandika barua kwa mamlaka zote ambazo tuliziona zinahusiana na jambo hili siku ya Jumatatu, ambapo tukio limetokea Jumamosi, siku ya Jumatatu tulisambaza barua hiyo. Moja, barua zilipelekwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kumfahamisha kile alichokifanya yeye ili aweze kupata muda wa kurudia maamuzi yake na kubatilisha. Lakini la pili vile vile barua zilifika ofisi ya katibu mkuu, tulipeleka barua vile vile kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, ofisi ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na polisi kituo cha wilaya cha polisi Kimara. Halikadhalika vile vile barua zilifika kwa ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai, kwa sababu tuliamini pale kuna forgery, kuna kugushi nyaraka na kutumia majina ya mtu vibaya. Basi tuliandika barua vile vile kwa mpelelezi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kwa ajili ya ufuatiliaji na uchukuaji hatua zaidi. Lakini vile vile barua ziliandikwa halikadhalika kwa katibu wa Chadema kata Ubungo kwa ajili ya nakala. Barua ziliandikwa vile vile kwa katibu wa Chadema wilaya ya Ubungo, na mwisho barua zilifika ofisi ya Rais, ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI kwa Waziri Jafo Dodoma, na tayari zimepokelewa na nakala za kupokelewa tayari tumegongewa, tunasubiri majibu ya Mheshimiwa Waziri. Baada ya maelezo ya awali, sasa nijikite katika mambo yaliyonifanya niwaite hapa siku ya leo kuhabarisha umma kwamba kwa nini jambo hili tangu hususan kwa kipindi hiki ambacho mabaraza ya madiwani yalikuwa yamebakisha siku 18 tu kuvunjwa, likajitokeza jambo la mimi kuvuliwa udiwani na baadaye kuambiwa kwamba nimepoteza nafasi ya kuwa meya. Kwanza niwahakikishie kwamba Ubungo ni ngome imara ya wapinzani. Ubungo yenye majimbo mawili ya wabunge wa upinzani, lakini Ubungo vile vile tuna meya wa upinzani, halikadhalika Ubungo vile vile tuna naibu meya wa upinzani. Ubungo tuna kamati zote tano za kudumu za upinzani, kamati ya fedha na uongozi inaongozwa na mwenyekiti wa upinzani, kamati ya mipango miji na mazingira inaongozwa na mpinzani, kamati ya huduma za jamii, afya, elimu na uchumi inaongozwa na mpinzani, kamati ya maadili inaongozwa na mpinzani, na mwisho kamati ya ukimwi inaongozwa na mpinzani. Kwa hiyo Ubungo bado ni ngome imara ya wapinzani. Kwa vyovyote vile itakavyotokea, lazima wananchi wajue kwamba halmashauri yao kwa kuwa walichagua madiwani wengi wa upinzani bado iko chini ya mikono salama ya Chadema pamoja na Ukawa. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Katika kamati ya fedha yenye wajumbe 9 ambao mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, CCM wana mjumbe mmoja tu. Katika baraza la halmashauri manispaa ya Ubungo lenye madiwani 22, CCM wana madiwani 6 na sisi wapinzani tuko 16. Kwa hiyo uamuzi wowote ule uliokuwa unafanyika wa jaribio la kuniondoa mimi katika nafasi yangu ya udiwani na umea hauwezi kuwa ni jaribio la kutaka halmashauri iende CCM. Hilo ndo jambo la kwanza la kuwafikirisha wananchi kwamba uamuzi wowote unaogusa jambo hili na sakata lote hili hauwezi kuwa ni uamuzi ambao mwisho wake wa siku kwamba halmashauri inaenda CCM. Na jambo hili ni wakumbushe wananchi, jambo hili ni tofauti sana na halmashauri zingine zilivyotokea. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam walipomuondoa meya wa Jiji la Dar es Salaam kwa mizengo ya CCM ni kwa sababu walikuwa na mpango wa kuchukua kiti cha unaibu meya ambaye ni CCM aongoze Jiji la Dar es Salaam. Halmashauri ya Iringa walipomuondoa mstahiki meya Kimbe kwa mizengo CCM, siku ya mwisho CCM walichukua halmashauri ya Iringa, naibu meya Nzala Liata akaongoza halmashauri ile. Na halmashauri ya Makaratu, mimi kama katibu wa mamea nafahamu, walipomuondoa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Karatu na katika nafasi yake, ni kwa sababu siku ya mwisho halmashauri ile iliongozwa na CCM. Kwa Ubungo ni tofauti. Jaribio hili la kuondoa kwenye nafasi yangu ya udiwani na umea halilengi halmashauri ile kubaki chini ya upinzani, inanilenga mimi binafsi. Sasa kwa nini mimi binafsi na kwa nini kipindi hiki ambako mabaraza yamebakisha siku 13? Nimewaita waandishi wa habari kuwaambieni kwamba katika manispaa ya Ubungo kitu kilichofanyika na kinachofanyika na watu mnaopambana nao, hili ni genge la wahalifu, mafisadi, majizi na wabadhirifu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa kifupi itoshe kuwaita kwamba ni genge la wahalifu ambalo linatumia ofisi ya umma kufanikisha adhima yao. Nasema hivi kwa sababu gani? Tangu ni asisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo Novemba 22 mwaka 2016 na mpaka tarehe 29 Aprili mwaka 2020, sikuwahi kuwa na ugomvi na mtumishi yoyote wa halmashauri, sikuwahi kulalamikiwa na mtumishi yoyote wa halmashauri kwa Kwa mamlaka zangu za juu, iwe ndani ya chama au serikalini, sikuwahi kuwa na mikwaruzano na wakurugenzi wote niliwahi kufanya nao kazi katika halmashauri mbalimbali, na katika hili serikali kuu ni mashahidi na waziri wa TAMISEMI ni shahidi kwamba mimi binafsi sikuwahi kulalamikiwa kushindwa kazi, sikuwahi kulalamikiwa kukiuka taratibu za uendeshaji wa halmashauri katika vikao na nje ya vikao. Ndugu wanahabari, maisha yangu na usalama wangu wa kazi vimeanza kuwa hatarini tangu nigundue ufisadi mkubwa kuwahi kutokea katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo tangu mwezi Julai mwaka 2019, ambapo katika vikao vya kamati ya fedha na uongozi ilibainika kuwa palikuwa na udanganyifu mkubwa katika marejesho ya fedha ya vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo kamati ya fedha na uongozi ilibaini kuwa: moja, taarifa za marejesho ya fedha za mfuko huo sio za kweli. Mbili, ilibaini kuwa hapakuwa na akaunti ya kupokelea fedha hizo za marejesho. Tatu, hapakuwahi kuwa na akaunti ya kupokelea fedha hizo, na mwisho, hapakuwahi kuwa na taarifa zinazoonyesha pesa za miaka mitatu iliyopita ambazo watu walizikopa zipo wapi. Katika taarifa robo ya pili Oktoba Desemba mwaka 2019, baraza liliazimia kuwa ije taarifa kamili inaonyesha fedha ambazo zilizokopeshwa kwa miaka mitatu iliyopita zipo wapi. Kipindi hiki chote genge hili lilikuwa kimya likiamini kuwa linaweza kunihonga na kuninyamazisha. Lakini katika baraza la robo ya tatu ambalo ni Januari Machi, taarifa iliwasilisha katika kikao cha baraza lilifanyika tarehe 30 Aprili, siku ya Alhamisi wiki iliyopita, ambapo siku hiyo katika baraza tulipokea taarifa ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika taarifa ile tuligundua kwamba kuna upotevu wa shilingi bilioni 1.6 katika baraza la madiwani siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4 2020, kikao nilichokiendesha mimi katika ukumbi wa Little Flowers Mbezi Luis. Baraza la madiwani ambalo niliongoza mimi mstahiki meya siku ya Alhamisi, tuligundua ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.6 ambapo zilikuwa zimepotea katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika fedha hizi kwa miaka mitatu iliyopita, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilifanikiwa kutoa bilioni 3.38 tangu mwaka 2017 nikiwa pale mstahiki meya. Kufika mwaka 2019 fedha hizo zilipaswa ziwe zimerejeshwa zote, lakini taarifa hii ni tofauti kwa sababu katika bilioni 3.38 ni milioni 887 tu kwa miaka mitatu ndio zilifanikiwa kurejeshwa, ni sawa na asilimia 26 ya pesa zote ambazo zilikuwa zimeondolewa. Hii inamaanisha kwamba kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kilienda kwenye vikundi hewa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na ni kwa sababu gani? Kiasi cha shilingi milioni 870 chenyewe hakijarudi kwenye marejesho ya halmashauri ya Ubungo, lakini angalau taarifa zake za kuonesha kuna vikundi vimekopa zipo shilingi milioni 870. Kwa sababu hiyo basi, nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la madiwani nilikubaliana na madiwani wenzangu siku hiyo tarehe 30 Aprili, siku ya Alhamisi mwaka 2020 kuwa fedha hizo zimepotea katika mikono ya watumishi bila kificho, na kwamba mfuko huo wa wanawake, vijana na walemavu, ufisadi uliofanyika hivyo katika makabrasha ambao taarifa zilizokuja tusingeweza kuufumbia macho. Na hivyo mimi kama mwenyekiti tuligundua uwepo wa vikundi hewa ambavyo vilikuwa vinakuja katika halmashauri, lakini katika taarifa zake za fedha vilikuwa vikundi hivyo havionekani. Kama ilivyo ufisadi mwingine wowote ule, mimi kama mstahiki meya wa baraza langu tusingeweza kufumbia macho ufisadi huo. Asilimia kubwa ya vikundi vilivyodaiwa kupewa fedha hizo havijawahi kuonekana, havijawahi kuleta marejesho na havijawahi kuonekana kwenye taarifa yoyote tangu mwaka 2017. Hivyo vikundi vya 2017 kwa kawaida vilipaswa mpaka kufikia mwaka 2018 vio vyote vimerudisha marejesho kwa sababu mkopo ni mwaka mmoja mmoja. Na vikundi vya mwaka 2018 vilipaswa mpaka kufikia mwaka 2019 na vyenyewe vimerudisha marejesho. Kinyume chake hakuna pesa yoyote ambayo ilishawahi kurejeshwa katika mfuko wowote katika akaunti unaomilikiwa na mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu wanahabari, katika baraza hilo ambalo mimi niliendesha kama mstahiki meya lililofanyika tarehe 30 Aprili siku ya Alhamisi mwaka 2020 ambalo lilihudhuriwa pia na waandishi wa habari, palikuwa na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya baraza hilo. Palikuwa na TAKUKURU, watumishi wote wa halmashauri na wananchi baadhi waliofanikiwa kuhudhuria kwenye baraza hilo. Mimi kama mstahiki meya nilitimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wa kikao cha baraza la madiwani kwa kutangaza maazimio tuliyokubaliana madiwani katika kikao cha baraza la madiwani juu ya upotevu na ubadhirifu wa fedha hizo. Nitasoma maazimio ambayo tulikubaliana kwenye baraza. Azimio la kwanza lilikuwa Baraza la madiwani liliazimia kumsimamisha majukumu yake mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ambaye ndio msimamizi mkuu wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Azimio la pili la baraza siku hiyo tarehe 30 ya Alhamisi ilikuwa baraza la madiwani liliazimia mkurugenzi amtaarifu katibu tawala wa mkoa ambaye ni rasi aweze kutupatia watumishi wenye weledi wa kufanya uchunguzi kubaini bilioni 1.6 zimekwenda wapi. Tatu, baraza la madiwani siku hiyo ya Alhamisi tarehe 30 mwaka 2020 liliazimia kuwa kamati ya uchunguzi itakayochunguza fedha hizi ishirikishe na vyombo vya dola. Hapo tunamaanisha watu wa usalama, jeshi la polisi na TAKUKURU wawe ni sehemu ya kamati itakayoundwa kuhakikisha kujua fedha hizi za bilioni 1.6 za halmashauri ya Ubungo zipo wapi. Na nne, azimio la nne lilikuwa baraza la madiwani liliazimia kwamba pafanyika ukaguzi maalum, special auditing, wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kubaini kwamba pamoja na sisi madiwani kujua bilioni 1.6 ndo zimepotea, huenda kuna pesa nyingine zaidi zimepotea zaidi ya hizi. Kwa hiyo baraza la madiwani lilitaka pafanyike special auditing. Lakini azimio la mwisho, baraza la madiwani kwa sababu lilijua muda wake umebaki mfupi, liliazimia katika baraza la mwisho la halmashauri manispaa ya Ubungo taarifa itakayobainika dhidi ya jambo hili iletwe mbele ya baraza la madiwani ili watu waliohusika na jambo hili na ufisadi huu na ubadhirifu wa bilioni 1.6 katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kimsingi, bila kumungunya maneno, hahitaji mtu kuwa na degree au umeenda shule. Haiwezekani mimi kama mstahiki meya nisimamie maslahi ya wananchi wa Ubungo, nipambane na ufisadi wa namna hii siku ya Alhamisi. Siku inayofuata tarehe 1 ni Mei Mosi, sikukuu. Siku ya tatu inayofuata ni Jumamosi, siku ya tarehe 2. Ghafla mkurugenzi anaonekana kwenye vyombo vya habari anasema amepokea barua kwa watu wa Chadema, mimi nimefukuzwa wanachama. Ukiunganisha kwamba utofauti wa meya wa Ubungo anavopambana kuondolewa kwenye kiti chake na mamea wengine walivyoondolewa na CCM, bila shaka hapa kuna utofauti. Hahitaji kuwa na degree kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo yeye binafsi ni mtu mwenye maslahi na jambo hili, na yeye binafsi na genge ambalo la wahalifu waliohusika na ubadhirifu wa bilioni 1.6 wao ndio washukiwa namba moja wa sakata linaloendelea katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwa sababu hiyo basi, ufisadi huo uliopelekea baada ya kumalizika kwa kikao cha baraza la madiwani siku hiyo Alhamisi tarehe 30, Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5, ghafla kunazuka minong'ono na uongo kwamba Chadema hususan kata ya Ubungo kwa jina la mtu asiye katibu wa kata ya Ubungo kwamba nimevuliwa wanachama, na mkurugenzi muda huo huo wa Jumamosi jioni saa 11 ameandika barua kujulisha waziri na kunijulisha mimi kwamba mimi sio diwani tena na sio tena mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndio maana narejea kusema jaribio hili la kuniondoa katika nafasi ya udiwani kata ya Ubungo na nafasi ya mstahiki meya halmashauri ya Ubungo sio la kisiasa, bali ni mpango wa genge la mafisadi, wezi, wabadhirifu, wahujumu uchumi ambao kwa pamoja wamefanya hivi kulipa kisasi na kujiokoa katika sakata ambalo lingeweza kuwakuta na kuwachukulia katika hatua za kinidhamu na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Katika hili niseme wazi kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo katika hoja ya baraza ni mshukiwa, mtuhumiwa namba 1, na kwa sababu hiyo kugushiwa kwa barua na kisha na yeye ofisi yake kufanyia kazi barua hiyo ya kugushiwa na ni udhibitisho usio na shaka kwamba ushirika wake katika kushughulikia barua hiyo wenye mashaka ni njia ya kujilinda yeye binafsi na wizi uliofanyika wa bilioni 1.6, na hivyo na yeye ana maslahi binafsi pamoja na washirika wake wote waliohusika na upotevu wa fedha hizi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndugu wanahabari, maana nilipowashirikisha watu mbalimbali jambo hili walinishauri nisifike katika ofisi ya halmashauri kwa mabavu. Kwa ajenda mkurugenzi angefanikiwa kuhamisha hoja yake, kuniacha mimi mstahiki meya kupambana na vyombo vya dola na mamlaka zingine na baadaye kufikishwa mahakamani. Wakati huo yeye angekuwa ni mjanja aliyebaki huru bila kuchukuliwa hatua zozote na bila kujulikana kwamba kwa nini amefanya jambo hilo. Kwa maana hiyo basi sikufika tena ofisi kama nilivyoahidi ofisini kwangu ili kuepusha mtafaruku na mgongano kati ya mimi na vyombo vya dola, ili kuhakikisha kwamba ujumbe huu ambao leo nimefanikiwa kuongea hapa, huenda nisingeongea kama ningefika ofisini wangenikamata na kuniweka mahabusu hata wiki mbili ili kuhakikisha wananizima na sakata hili linapotea kimya kimya. Lakini walionishauri ni washukuru, sikufika tena ofisini kwa maana nilikuwa natafuta muda wa kukusanya nyaraka na nyaraka zote zenye udhibitisho upotevu mbalimbali, taarifa jambo hili kuanzia Julai mwaka jana, taarifa hizi ambazo tuliziomba kama kamati ya fedha na baraza la madiwani zinazoonesha kupungukiwa kwa bilioni 1.6, taarifa yake ambayo haijulikani ipo popote, ambapo ilipelekea baraza la madiwani siku ya Alhamisi kumsimamisha kazi mkuu huyo wa idara ya maendeleo ya jamii, na baadaye siku mbili kutokea zengo la kuambiwa nimepoteza nafasi yangu ya udiwani na mstahiki meya katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndugu waandishi wa habari, hii sio mara ya kwanza kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kuvuruga uchunguzi wa ufisadi punde inapotokea katika tuhuma za ubadhirifu na kuundwa kamati za kuchunguza ubadhirifu huo na kufanya vituko ili maamuzi ya kuvuruga uchunguzi wa namna hiyo yasifanikiwe. Mfano, palitokea ubadhirifu wa masuhuli katika kituo cha afya cha Sinza wa kiasi cha shilingi milioni 300 ambacho ilipelekea waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kufika katika kituo cha afya cha Sinza kushukia kupotea kwa mapato ya zaidi ya milioni 300 ambayo yalikuwa yakusanywa. Lakini bodi ya afya ya zahanati ya Sinza ilipounda tume kufuatilia ubadhirifu uliofanyika katika zahanati ile, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo alichukua hatua ya kuvunja bodi ile ya afya, na mpaka leo hii ninaposema hakuna bodi ya afya katika kituo cha afya cha Sinza, na hivyo basi hakuna uchunguzi wote uliofanyika baada ya waziri kuondoka kupotea katika zile milioni 300 ambazo tuliziongea. Lakini ndugu wanahabari, mnaweza mkasema haya yote yanatendeka katika awamu hii na serikali hii, mkurugenzi huyu ana nini? Nataka niwahakikishie mkurugenzi huyu ana nguvu, na mkurugenzi huyu huenda ana watu juu na wizarani anaowategemea. Kwa mfano, nataka niwahakikishie kuna mfano mmoja ukitaka ambao unaweza ukasababisha mjue nguvu ya mkurugenzi katika kulinda ubadhirifu na katika kulinda mambo yake pale anapoguswa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Katika kamati ya fedha na uongozi ya manispaa ya Ubungo iliona kuna matumizi ya fedha ambayo yasiyo sahihi milioni 79 mwezi mmoja uliopita. Hivyo kamati ya fedha ilipelekea kuhoji fedha hizo na kutilia shaka juu ya utaratibu wa manunuzi uliotumika kumpata mzabuni ambaye alisemekana kwa mujibu wa taarifa za halmashauri zilizokuja kamati ya fedha kwamba mzabuni huyo amelipwa baada ya kufanya kazi ya kujenga kichomea taka, yani incinerator, katika hospitali ya kituo cha afya Sinza. Na baada ya mashaka hayo, kamati ya fedha ilimwagiza mkaguzi wa ndani, yani internal auditor, kufanya ukaguzi na kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019, je, ni kweli mchakato wa zabuni ambao mkurugenzi aliuleta kwenye kamati ya fedha wenye namba kwamba LGA 180 UMC 2010-2020 G242 ya manunuzi wa kuchomea taka, yani public procurement procedures, ulifanyika kama kweli, na kama kweli ulifanyika, fedha zilitumika, na kama kweli fedha zilitumika, je, hiko kichomea taka kilikuwa kimeshajengwa kweli? Ukweli ni kwamba taarifa ya mkaguzi wa ndani ilibaini kuwa hakuna zabuni ya namna hiyo iliyowahi kutolewa mpaka kufikia tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Licha ya fedha hizo kuonekana kwenye vitabu vya halmashauri zimetumika na hatimaye mkurugenzi zimetumika na kwamba zimelipwa. Lakini kilichofuatia, hatimaye mkurugenzi alimhamisha mkaguzi huyo wa ndani na sasa mkaguzi huyo wa ndani hayupo tena. Hili ni jambo la mwezi mmoja tu nyuma lilotokea. Ndugu wanahabari, kwa maelezo yote niliyosema hapo juu, ni wazi kwamba mimi ni muhanga wa vita vya ufisadi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na chelea kusema kwamba isingekuwa kuchokonoa kwangu, kufuatilia kwangu upotevu wa mabilioni ya fedha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, huenda leo hii nisingekuwa hapa mimi na nyinyi waandishi wa habari, na ofisi isingekuwa imefungwa, mkurugenzi asingekuwa amezuia gari, na hata isingejitokeza mtu yoyote kupeleka barua ya kiuni na feki kama ile mkurugenzi anayosema ameipokea, kwa sababu ningekuwa sijagusa maslahi ya mkurugenzi na genge lake la wahalifu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Napenda kutoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amejipambanua kwamba yeye ni kiongozi jemedari na shujaa wa vita vya ufisadi, pamoja na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati swala hili kwa kutumia vyombo vya uchunguzi kwa ajili ya ufuatiliaji wa kina, na vyombo hivyo viwe huru. Nitarejea tena katika uamuzi wa mjadala wetu katika kubaini bilioni 1.6 pale katika halmashauri ya Ubungo. Katika baraza lile tulikuwa na vyombo vya usalama. Mheshimiwa Rais na serikali kuu inaweza ikaanza na kuvioji vyombo vile kama wataona mimi naongea haya kwa maslahi yangu ya udiwani na umea. La hasha. Naongea hivi kwa sababu vyombo vilishiriki na vimeona kila jambo lililoendelea mle ndani. Kwa hiyo wanaweza kuweka vyombo vyao huru vifanye ufuatiliaji na uchunguzi wa kina. Mimi pamoja na madiwani wangu tutakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa kuhojiwa na kutoa vielelezo hivi nilivyovionyesha mbalimbali na tunachojua juu ya jambo hili, juu ya upotevu wa mabilioni haya ya fedha katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hivyo natoa nafasi kujua na kupa mengine, na hii itatoa nafasi Itatoa nafasi na fursa ya kujua mambo mengine makubwa na tabia mbovu za kupunguza, kusamehe madeni ya halmashauri kinyemela na kumalizana na madeni hayo ya halmashauri kinyemela kinyume na sheria na miongozo ya usimamizi wa mapato ya sheria za serikali za mitaa, yani Local Authority Financial Memorandum ya mwaka 2009 sura namba 3 kifungu namba 3 4 sehemu ya 7 pamoja na sheria ya serikali za mitaa namba 9 ya mwaka 1982. Hii niweke vizuri. Pamekuwa na tabia, mkurugenzi amekuja pale amekuta halmashauri tunadai madeni ya mabango na madeni ya State Service Levy. Si siri katika kamati ya fedha. Mimi nikiondolewa kwangu nje, lakini madiwani waliopo wanajua tumemwomba mkurugenzi taarifa ya madeni yote ya halmashauri ifike kwenye kikao cha kamati ya fedha, tukijua kabisa kuna madeni ambayo yalikuwa mahakamani mkurugenzi alikuwa ameyafifisha kwa kuyasamehe na mengine ameyapunguza kinyemela na utaratibu, kinyume na utaratibu na sheria. Lakini vile vile tunajua wapo watu wamesamehewa madeni makubwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na mkurugenzi kinyume na sheria. Hii yote itakapokuwa imeundwa tume ya ufuatiliaji na uchunguzi juu ya ubadhirifu huu tunaoongelea wa halmashauri, wala tume hii haitoshughulika na swala la udiwani na umea wa manispaa ya Ubungo, itashughulika na ubadhirifu ambao umepelekea genge la wahalifu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na mkurugenzi kushughulika na kuingia kwenye vita ya kisasi na mimi. Nichukue fursa hii pia kuwaomba madiwani wa baraza la madiwani Ubungo kuendelea kuchapa kazi na kuonyesha mshikamano hususan kipindi cha wiki tatu zilizobaki.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukaja nemindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.